Waliangalia, kwa sababu maandiko yananiambia Paulo na Sila walipokuwa pale gerezani, hawakuangalia walikuwa na mitume wangapi. Bwana asifiwe. Hawakuangalia walikuwa wameshikwa na akina nani. Bwana asifiwe. Hawakuangalia watu wa nje wanasema nini. Bwana asifiwe. Hawakuangalia yule ako pale nje anasema nini. Bwana asifiwe. Lakini waliangalia Mungu aliye mbinguni, naye Mungu akatumana kwao. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie Mungu anatumana kwako usiku wa leo. Nasikia kuna watu wamekosa breakthrough katika maisha yao, lakini nataka nikuambie hivi, usiku wa leo utaenda kupokea breakthrough ya maajabu. Bwana asifiwe. Kuna mtu amekosa breakthrough ya maombi, usiku wa leo utaenda kupokea breakthrough ya maombi, mpendwa. Nafikiri kuna mtu hapa amekosa afya ya mwili, na kuambia ya kwamba utaenda kupokea afya. Bwana asifiwe. Kuna mwingine amekosa amani ya nyumba, natangaza ya kwamba utaenda kupata amani, mpendwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Haijalishi ni nani amesema, lakini ni shida ni kwa wale wanasema. Mimi nasemanga hivyo. Shida ni kwa yule anakutakia mabaya. Shida ni kwa yule anasema hutapata kazi mwaka wa 2022. Lakini tunapoenda kuinua Yesu usiku wa leo, najua Yesu ataenda kutenda. Yesu atatenda mahali hapa. Yesu ataenda kutendea watu wawili mahali hapa. Yesu ataenda kutendea Paulo na Sila wako mahali hapa. Paulo na Sila wako mahali hapa leo. Tutaenda kumkamata. Ako mahali hapa leo. Tunamkamata saa hii. Bwana asifiwe. Paulo na Sila ako mahali hapa. Ataenda kuomba mpaka minyororo ikatike. Bwana asifiwe. Yaani hao watu waliangalia hao watu vile wanambungu. Yaani walikuangalia wakaona uko na nyota ya kuomba. Wakasema watakukamata. Wakaangalia wakaona wewe ndio utaenda kuinua ile mboma kwa utajiri. Wakasema ya kwamba watakukamata. Lakini nataka nikuambie wamekukamata miaka 4. Lakini